Section of Muslim clerics in Mombasa today moved to rename the controversial Masjid Musa Mosque that had attracted all manner of controversies last year. But will the remaining be enough to help reclaim the lost reputation? KTN's Francis Ontomwa with that story.
Putting shoulders to the wheel Friday morning at the Masjid Musa Mosque. It's just a few hours from the traditional Friday prayers, and men are racing against time, putting final touches to the facility. In perhaps efforts to give facelift to the mosque, Muslim leaders were here today to oversee the exercise of renaming the mosque, to wash it clean from the controversies that have been oscillating around it.
Na hii leo tumekuja hapa kurudisha ile hali ya zamani iliyokuwa nayo ya Msikiti Musa. Tumeondoa yale majina yaliyobandikwa bandikwa, sasa tunarudisha Msikiti Musa.
And the effects of the cruel reputation remains clear here in Majengo. Most apartments are deserted. Most business people have since relocated elsewhere. However, just like the proverbial phoenix, things are slowly coming back to life.
Hapa kwa kweli mtaa wetu ulikuwa umeharibika sana, kwa sababu hata mtu ukiwa ni saa 2 ya usiku ukimwambia mtu wa tuktuk nipeleke Majengo, kwa kweli anaogopa, anasema mtaa huu hawezi kwa sababu una vibaka. Umeona, kuna vijana walikuwa wanatembea na visu usiku wakivamia vamia watu, lakini twashukuru mpaka sasa alhamdulillah, mambo yamebadilika, kumetulia.
Last year, at the time when debate had heightened on radicalization of Muslim youth, Masjid Musa garnered a hateful tag of being a breeding ground for terror group Al-Shabaab. In November last year, the mosque, together with three others, were closed for 10 days as part of a security operation launched by government.
Ni sikitiko kubwa leo hii kila mmoja akimbia msikiti huu. Kila mmoja akisikia akitoja msikiti Musa anaogopa. Kwa nini? Huu ni msikiti wetu toka kitambo, msiogope ndugu zangu, ni regeeni kwa Mwenyezi Mungu, regeeni kwa msikiti wenu, tujumukini pamoja kama tulivyokuwa zamani na hatutakosa kitu mbele ya Mwenyezi Mungu.
Top Muslim clerics, including the late Sheikh Aboud Rogo, Ibrahim Amisi, and Abubakar Sharif Makaburi, had all strong connections with the mosque. Whether the renaming of the facility will have a positive impact and bring back the lost glory remains something to be seen. It has been well over 2 months since Masjid Musa was reopened, and today's exercise, top officials say, is a pointer of a fresh beginning. Francis Ontomwa, KTN, Mombasa.